Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Katika harakati za kujenga timu msimu ujao, klabu ya Simba imeanza kutazama zaidi maeneo ambayo hayakuwa bora ndani ya msimu huu. Tumeweza kuona kwa upande wa klabu ya Simba wameanza kwa kumwondoa kocha Pablo Franco kutokana na kushindwa kukidhi vigezo ambavyo walikuwa wanavihitaji, yani yale masharti ambayo walimpatia hakuweza kuyafanikisha. Hivyo klabu ya Simba ikaona ni moja ya eneo ambalo ni dhaifu kwa upande wa kocha, hivyo wakamuondoa na wanatazama kocha mwingine. Lakini pia kwenye eneo la wachezaji, tayari moja ya eneo ambalo walikuwa wamepata shida zaidi ndani ya msimu huu ni eneo la kiungo mkabaji. Asipokuwepo Jonas Mkude, basi eneo hilo linapwaya kweli kweli, huku Tadeo Lwanga kiwango chake kikiwa kimepungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi klabu ya Simba tayari imezungumza na kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye anacheza ndani ya TP Mazembe, Mukoko Tonombe, na taarifa ni kwamba Simba na Mukoko Tonombe wameshamalizana kila kitu. Hivyo wiki ijayo Mukoko Tonombe atakuja ndani ya Tanzania na kusaini mkataba wa miaka miwili. Simba wanamtazama Mukoko Tonombe kutokana na kuwa ni mzoefu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia amepita hapa na kuonyesha kiwango ambacho kiliwavutia wengi. Hiyo ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao aliuonyesha akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini Yanga wakafanya mabadilishano na klabu ya TP Mazembe, wao wakapewa Chico Ushindi, wao wakampeleka Mukoko Tonombe kwenye klabu hiyo ya TP Mazembe, ambao pia kwenye upande wa ligi ameonyesha ubora wa hali ya juu kweli kweli. Sasa baada ya kuona kwa klabu ya Simba wana matatizo eneo hilo, na bado ukiangalia umri wa Mukoko Tonombe ni miaka 26, amezaliwa Januari 16, 1996, hivyo ni mchezaji ambaye bado ana muda mrefu zaidi wa kucheza soka ndani ya hapa Tanzania, na klabu ya Simba imeona sasa iwe vyema zaidi kumtazama Mukoko Tonombe. Lakini pia haikuwa Mukoko Tonombe pekee, bali walizungumza pia na agenti wake ambao ni Soka Management. Baadhi ya viongozi wakakubaliana kila kitu na wakaweza kuzungumza na Mukoko Tonombe ambaye swala hilo likafika tamati. Na nikukumbushe tu kwamba Mukoko amewahi pita ndani ya klabu ya Renaissance, baadaye mwaka 2017 akasajiliwa na AS Vita ambayo alionyesha kiwango cha hali ya juu, na ndipo klabu ya Yanga ikaweza kumchukua. Kipindi ambacho anaondoka Yanga, baadhi ya mashabiki hawakupenda, lakini ndio hivyo, biashara ilifanyika. Hivyo klabu ya Simba inamtazama Mukoko Tonombe kwamba ndiye chaguo sahihi kutokana na uzoefu wa ligi kuu ya Tanzania bara, haitoweza kumpa shida. Kwa upande wako, unadhani huu utakuwa ni usajili mzuri kwa klabu ya Simba kwa ajili ya kuimarisha kwenye eneo la kiungo, au utakuwa ni wa kawaida tu, bali wamtafute kiungo wa hali ya juu zaidi ya Mukoko Tonombe? Au usajili huu utakuwa ni bora zaidi? Kwani kwa sasa Simba wanachokitazama ni kukiboresha kikosi ambacho kitakuwa na mvuto zaidi kwa msimu ujao. Na hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.